Basi nchi yetu ya uongozi wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli katika awamu ya tano, Tanzania oye! Katika awamu ya tano tukasema liwalo na liwe, lakini azma hii ya Mwalimu lazima tuitekeleze. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia mafanikio haya bila kutaja, pamoja na jitihada za katikati, lakini fikra za Mwalimu na aliyeanzisha utekelezaji wa mradi huu. Nakumbuka mikiki iliyokuwepo wakati ule. Nakumbuka sabotage zilizofanywa wakati ule. Lakini kwa umahiri na ukakamavu marehemu akasema tunaendelea na tunafanya. Kwa hiyo mafanikio yaliyopo leo yana chanzo. Waswahili wanasema hakuna mapana yasiyo na ncha. Kwa hiyo ncha ya mradi huu ni Mwalimu Nyerere, lakini na utekelezaji ulianza hapo. Kwa hiyo niwaombe muungane nami tuwaombee Mwalimu Nyerere na marehemu Magufuli mapumziko ya amani. Amin.